Bana, leo hii tunaanzia kwa bwana mkubwa Kemal akiwa anakuja na vyakula kwa ajili yake yeye, Asiye pamoja binti yao Nergis. Bidada Asiye alifuatwa na kuambiwa tafadhali na kuomba ule chochote kitu ili tu usiendelee kudhoofika. Bidada Asiye alikataa kata kata, ikambidi bwana mkubwa ambaye tafadhali na kuomba hiki ni chakula pendwa kwa ajili ya Nergis, na kuomba basi kama umeshindwa kula hapa twende tukamwombe afande dakika 15 tu tuweze kula sisi watatu kwa pamoja. Bidada Asiye kusikia vile alifurahia kinoma noma. Kwa hiyo anaelekea mpaka mahabusu. Fika pale mahabusu, bwana jela akaomba dakika 15 tu waweze kula kama familia hawa watu watatu. Nergis kufika pale alimkumbatia sana mama yake, asimwambia mama, mama, naombeni muendelee kuwa na mimi mpaka mwisho. Akamwambia usijali mwanangu, sisi hatujaondoka, tuko naye bega kwa bega, tutakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Bwana mkubwa Kemal akamwambia hivi, tafadhali nakuomba asubuhi ya kesho utafikishwa mahakamani, na kuomba utulize akili yako na ujibu mashtaka vizuri. Sasa asubuhi yake ilipofika, bidada Nergis anaachiwa huru kwa sababu walioleta hilo shtaka wenyewe hawana ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo hilo shtaka likapelekwa mbele mpaka wiki ijayo. Kwa hiyo bidada Nergis akaachiwa huru mpaka wiki inayofuata. Nergis kutoka nje akamkumbatia na familia yake, akamkumbatia na bwana mkubwa Mahiri akimshukuru sana kwa kuweza kuwa naye bega kwa bega. Huyu mwanakili akamwambia, jamani, inabidi wiki ijayo mjipange vizuri sana na muhakikishe mnampata Nekmi ili aweze kuja kutoa ushahidi wa kutosha. Akamwambia sawa. Bwana mkubwa Kemal akamwambia familia yake, nyinyi nendeni nyumbani, mimi naenda kwanza kumsalimia Hamid. Akamwambia hapana baba, nakuomba tuongozane wote watatu. Huko naye bwana mkubwa Mahiri roho ikawa inamuuma kinoma noma. Akamwambia nyinyi tu nendeni, mimi ninawahi kikao, sitaweza kuwasindikiza. Akasema sawa. Kwa hiyo Asiye, Kemal pamoja na Nergis wakaondoka zao nyumbani, bwana mkubwa na Fikri wakaondoka zao nao pia nyumbani. Upande wa pili bidada Helin anakuja kupewa taarifa na Isat kwamba hivi Nergis ameachiwa huru na Kemal yupo nao. Bidada alichanganyikiwa kusikia kwamba Kemal bado yuko nao. Kwa hiyo sasa akataka kutoka nje. Mama yake akamwambia, mwanangu, hauendi kokote, mwanao Hamid anakuhitaji. Bidada akawa sema hivi, mimi pia yule ni baba watoto wangu na mimi pia namuhitaji. Upande wa pili Rachi analetewa makablasha ya talaka, kwa sababu Rachi anataka talaka kutoka kwa bidada Zaidi. Kwa hiyo Zaidi anamwambia hivi, mimi kama talaka unataka kunipa, mimi nipo tayari. Ninachotaka mimi kwamba unipe baadhi ya mali ambazo nazitaka. Bwana bidada akamuorodhesha mali zote anazotaka. Bwana mkubwa Rachi akamwambia sawa, kiasi cha kwamba bidada kusikia sawa akachanganyikiwa, mbona saa ghafla ghafla huko nataka kupeleka, ambaye nipo tayari chochote kile. Akamwambia lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba hivi mali zetu zote zipo chini ya mtoto wetu, wewe na mimi hatuambulii chochote. Bidada yule akaondoka na kumwambia hivi, kuna mwanamke mwingine pale salon unaweza tu ukapita naye. Bwana mkubwa Rachi akasema hivi, lazima nitafanya juu chini, nitalipa kila kitu. Upande wa pili bwana mkubwa Fikret anamshukuru kaka yake na kumsifia kaka kwamba kaka, una moyo wa dhahabu, una moyo wa kipekee, umeweza kuwa nao mwanzo mpaka mwisho, lakini ona sasa walichokufanyia, umeonekana huna thamani katika familia. Huku bwana mkubwa Mahiri akimshukuru mdogo wake kwa kuweza kumwambia toka mwanzoni, lakini alishindwa kumuelewa. Upande wa pili sasa tukihamia tena ndo mwisho hapa, tunakutana sasa na Dogo Janja anaipokea familia yake kwa mara ya kwanza. Huku Nergis akamwambia dada, umeweza kutolewa kutokana na msaada wa baba. Akamwambia ndio, baba pia naye amechangia. Kwa hiyo bwana mkubwa Kemal hakwenda kumuona mwanae Hamid, bali alikuja kujumuika na familia yake ya zamani na hawa wote wanne. Kiasi ya kwamba bidada Merali akamwambia shogangu, ni kwa muda mrefu sasa umeweza kuunganikana na familia yako, hii inafurahisha, lakini hatuwezi kupata furaha kama hatujapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo wakala pamoja pale chakula cha asubuhi kama familia